Pindua Pindua, kifurushi kinachokupa uhuru wa kutumia MB dakika kivyovyote.
Na mtazamaji, karibu tena katika kipindi chako kipendacho cha Nje ya Uwanja. Nje ya Uwanja ni kipindi ambacho kinapewa nguvu kubwa kabisa na mtandao bora nchini Tanzania. Sio mwingine ni Vodacom kupitia huduma yao ya kijanja ambao ni Pindua Pindua. Kupata huduma hii unabonyeza nyota 149 nyota 01 rel, kisha unapinduka na WhatsApp na Facebook bure kabisa. Pia unapata SMS dakika pamoja na MB na unazitumia kwa uhuru wako wewe mwenyewe. Leo tupo kwenye uwanja wa Azam Complex hapa Chamazi, nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam, tukiangalia mchezo wa Yanga Africa dhidi ya Tanzania Prisons, na Yanga ni wenyeji katika mchezo huu, lakini pia tumeona mchezo huu utaenda kuwa mgumu kwa sababu tumeona Yanga wanahitaji matokeo mazuri ili wawe katika nafasi nzuri, kwa sababu sasa hivi wanashikilia nafasi ya tatu na wao ndio mabingwa watetezi. Kwa upande wa Tanzania Prisons tumeona wametoka juzi kupoteza mchezo wao dhidi ya Simba Sports Club, na tumaini pia wao watakuwa wakicheza mchezo huu kwa ajili ya kutafuta matokeo, kwa sababu wanahitaji kushinda, hawahitaji kuendelea kupoteza michezo zaidi. Na tumeongea na baadhi ya mashabiki wa Yanga na mashabiki wa Tanzania Prisons. Kila mashabiki wanasema timu yao itakwenda kushinda. Wapo waliozungumzia kuhusiana na Donald Dombo Ngoma. Kuna mashabiki wanakwambia Ngoma aondoke, kuna mashabiki wanakwambia Ngoma asiondoke. Na mashabiki wa Tanzania Prisons wanakwambia wamejipanga, wako vizuri, wana kikosi kizuri, ushindi kwao ni lazima.
Kwanza kwa jina naitwa Rashid Mlawa. Mimi bwana, mwanamume wote uwanja wote ukipangiwa popote unaenda kupambana tu. Iwe Uhuru iwe Chamazi, popote unapambana tu. Na hakika timu yangu itashinda popote pale. Na kuhusu Donald Ngoma, kwa Yanga Donald Ngoma ni waachane naye tu, bora watafute mwingine. Huyu Donald Ngoma ni msumbufu, bora aondoke. Na kuhusu usajili wa Busu, Busu kiukweli bora angerudishwa kuliko Kaembe, kwa sababu kuna kipindi litukuta sisi kumwacha Mbuyu Twite kumleta Jackson Zulu. Kuja Zulu ikawa garasa zaidi, tukajuta, bora angebaki Twite. Kwa hiyo bora abaki Busu, huyo Kaembe aende zake tu, asimchukue huyo. Ni hayo tu ndugu mtangazaji.
Mimi naitwa Juma Hassan Ligoi, na kiamini kikosi changu kwa sababu ni kikosi bora na ndo kinatetea ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Na leo tunacheza na timu ya Prisons ambayo ni timu namba 2 kutokana na wale Mbeya City ambao tuliwapiga goli 5, na hawa zidi ipungui tunaweza tukapiga hata goli 6 kwa sababu kikosi leo kitakuwa kimetimia tu vizuri yani. Maana siku ile walicheza tu vijana wa kawaida, lakini leo tuna kikosi cha maana, kama Soko yuko ndani, Tambwe yuko ndani, wewe mwenyewe nadhani unaelewa kwamba kitu gani kitakachowakuta Prison. Yaani leo ni kifo juu ya kifo.
Tunaomba uelezee, tumeona kuna tetesi za kuachwa kwa Amissi Tambwe pamoja na Donald Dombo Ngoma. Wewe kama shabiki wa Yanga una nini cha kumwambia mwalimu au uongozi wa Yanga?
Yaani kwa kifupi, kwa huyo Ngoma hapo ni sahihi. Yaani Ngoma hata leo akiondoka, yani mimi sina shida na najua Yanga itaendelea kuwa Yanga. Isipokuwa Amissi Tambwe waangalie kwa upande wa pili, kwa sababu ni mtu ambaye yuko serious katika uwanja na hajawahi kuleta mambo yoyote ambayo ya kishabiki ya kuona kwamba labda pengine ametukosea. Lakini kwa Donald Ngoma huyo aondoke yani. Yaani hata mimi mwenyewe binafsi kama ndo ningekuwa mwalimu ningemkata leo hii unaponiuliza ndugu mtangazaji.
Na hapa tupo na shabiki mwingine, huyu anasema yeye ni shabiki wa Tanzania Prisons, atajielezea yeye anaitwa nani, anauzungumziaje mchezo wa leo. Tumeona mmetoka kupigwa goli 1-0 mchezo wenu dhidi ya Simba Sports Club. Ule ulikuwa ni uwanja, mlikuwa nyumbani, ulikuwa ni uwanja mbaya, lakini leo mpo kwenye uwanja mzuri, una nyasi nzuri. Unazungumziaje ushindani wa leo kwenye hii mechi?
Kwa upande wa Prison mechi ni nyepesi sana kwa uwanja wa Chamazi, sababu tumetoka Mbeya, tumefungwa kwa bahati mbaya tuseme na Simba, ila tunaelekea kucheza na Yanga ambao kama wote tuko ugenini, tunaenda kushinda hii mechi goli 2-0 dhidi ya Yanga. Au ni majina tu ya wachezaji ambao hawachezi mpira ndani uwanjani, kusema wenyewe pekee yao ndio majina yanacheza uwanjani. Ila mchezo kama mchezo inatakiwa na tension na wachezaji jinsi walivyojipanga na namna wachezaji walivyojipanga, na matokeo yatatokea baada ya dakika 90.